Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nimekupita vingi sasa hivi.
Vingi sana ni kweli, walakini inshallah kwa darasa hizi biidhnillahi tabaraka wa taala naamini nitavifahamu vingi inshallah.
Karibu sana. Uwanja wako.
Inshallah, shukran sana. Awali ya yote niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM. Ama awali niseme namshukuru Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kuweza kutujalia mimi na wewe kukutana tena na kusikizana tena katika muda na wakati kama huu ili kuweza kuelimishana, kukumbushana na kadhalika kuombeana dua, kuadilishana mambo mengi mbalimbali kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Nikualike tu mpenzi msikilizaji ya kwamba kama kawaida muda na wakati kama huu tunakuwa sambamba na mashekhe zetu Sheikh Sabasibu Al-Kubra mwamba wa miambani, sambamba na al-akhi samahtu Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya. Sheikh Yusufu wa Diwani ni miongoni katika wanachuoni wakubwa wanafanya harakati kubwa sana katika kukumbusha umma na kuelimisha umma katika nyanja mbalimbali, katika redio kama hivi, katika TV, katika redio, katika TV, katika mitandao, darasani, maeneo mengi. Yeye kila fursa anayoipata basi anatumia fursa hiyo katika kuelimisha umma ili umma uelewe na ufahamu mazito mambo ambayo yapo yaliyozungumzwa ndani ya Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini jambo kubwa analolifanya Sheikh Yusuf Mshindo Diwani sambamba na al-akhi mwalimu wangu kipenzi Sabasi Al-Kubra ni kuweza kudadavua science iliyomo ndani ya Qur'ani. Tunasema yanabiul maarifa. Hii ni kisima cha maarifa. Tunaposema maarifa, maana yake maarifa ni jamu, mkusanyiko wa maarifa mengi kabisa ambayo yanapatikana ndani ya kisima hiki, hususan sayansi kubwa iliyojaa. Nakumbuka usemi wa mwalimu wangu Sheikh Sabasi Al-Kubra, anatuambia kila siku ya kwamba ilmu ya Qur'ani sio ilmu kwa ajili ya akhira tu, au iwe ni ilmu kwa ajili ya kupata thawabu tu. Hapana. Na msemo huu Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf wa Diwani naye kadhalika huwa anautumia kwamba ilmu ya dini, ilmu ya Qur'ani sio ilmu ya akhira tu au ya mbinguni tu au ni ilmu ya kupata thawabu tu. Hapana, bali ni ilmu ambayo inadumu na inakwenda sambamba na mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu katika afya na maisha yake kwa ujumla. Maanake Qur'ani ina uwezo mkubwa wa kukupangia system nzima ya maisha, uwe katika maisha bora, maisha salama kiafya na mpangilio wa maisha yako kwa ujumla wake.
Faman arada ad-dunya fa alayhi bilquran wa man arada al-akhirah fa alayhi bilquran.
Allahu akbar. Hayo maneno anayasema Gogol Bahari Sheikh Yusuf wa Diwani ya kwamba ukiitaka dunia basi uisome Qur'ani, na kadhalika ukitaka akhera nzuri, yani ukitaka mwisho mzuri maanake usome Qur'ani, maanake Qur'ani inaenda sambamba na maisha yote hayo.
Dunia, soma Quran, soma Quran. Sasa lakini kusoma kwenyewe sio kule kwa kujawid peke yake. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, ikawa basi.
Kaishi hapo bi'itqani.
Kinachokusudiwa aiwa ni kwenda dika, kwa sababu lazima ujue Qur'ani unaisoma kwa sababu gani. Najua majuzi nilikuwa najaribu kupitia katika kitabu cha bwana mkubwa Ibnul Qayyim Madariju Salikin. Anasema kumbe hii Qur'ani namna ilivyo, lazima kwanza wewe ujue unaisoma au unaitumia kwa jambo gani.
Naam. Yani naam.
Kwa maana Qur'ani unaweza ukaitumia katika masala ya kuswalisha, ikawa ina utofauti baina ya kuisoma wakati unasalisha na ikawa kuna utofauti baina ya kuifanya iwe tiba. Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Naam.
Sasa ukitaka namna unavyoswalisha ndivyo ufanyie tiba kwa Qur'ani kwa mtindo huo, Wewe umefeli. Na ndio wengi ambao tunafeli katika maeneo hayo.
Allahu akbar. Mm.
Nakuta mtu amekaa tu, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard.
Mm. Naam.
Anafukuza mchawi hapo, alafu mchawi anakuja anaroga kama kawaida, kama
Mm. Maana yake siku wanaosoma hivyo ndo wanaroga zaidi.
kwa sababu gani? Unajua sababu kisomo hichi namna anavyosoma ni usomaji wa qiyam katika visimamo vya swala.
Mm.
Yani sasa vile visimamo vya swala anahamishia utaratibu ule katika kufukuza shetani.
Ule shetani.
Si ndio?
Naam.
Haiwezekani vitu vya namna hiyo.
Ndio maana Sheikh Diwani na Sayyid Sheikh na Makate,
Allahu akbar.
Naam mwalimu.
huwa tunasema tuliwahi kusimulia siku moja mkasa wa watu ambao walikuwa wanavutana kati ya uchawi na Qur'an, kipi chenye nguvu zaidi kuliko kingine?
Mm. Mm. Mm.
Wako ambao walisema uchawi ni zaidi na wako ambao walisema Qur'ani ni zaidi.
Mm. Ni zaidi. Naam.
Lakini katika kutoa sababu zao, huyu ambaye alisema uchawi ni zaidi alitoa mfano, alisharogwa shekhe tena hafidhul Qur'an, na alirogwa wala kushtukizwa.
Mm. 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 Mm.
Yaani ni kwamba mchawi alimwambia shekhe, wewe unazungumza kwamba Qur'ani ndio kila kitu. Naam, basi mi nasema wewe ni mwongo, uchawi unashinda Qur'ani.
Mm. Mm. Qur'ani. Naam.
Shekhe anajiamini, amehafidh Qur'ani.
Sheikh akasema subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, huyu mtu
Subhanallah. Yule mzee mchawi anaambia, na alikuwa anakaa jirani tu na madrasa, akamwambia shekhe, kama wewe unathibitisha kwamba Qur'ani ni zaidi, tushindane, tusandikie mate, wewe utumie Qur'ani na mimi nitumie uchawi, tuone nani ni nani.
Mm. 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 Wakati wino upo. Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo shekhe akaona Qur'ani ndio kitabu cha Allah.
Mm.
Sasa yeye hakufikiria kwamba Qur'ani ukiisoma tu kwa kujawid,
ndio mpango mzima.
Mm.
kwa kuhafidh kama ilivyo, basi wewe mchawi huwezi kupambana naye kwa mazingira hayo.
Mm. Mm. Kwa visomo vya aina hiyo.
Shekhe akasema tupambane. Wakaingia mzigoni, yule mzee akambia sawa, haina shida, mimi naenda nyumbani, kwa sababu mzee alikuwa na uchawi ule wa hisi, kuna ruhi na hisi.
Subhanallah. Naam. Mm. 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 Mm.
Yaani hisi hapa kwa upande huu wa kichawi, hisi na tafsiri tofauti tofauti, lakini kwa tafsiri hii ni manyu.
Mm. Mm. Naam.
Kuna gari hizi, kuna manyu na automatic.
Na automatic. Naam.
Automatic ni ruhi, inaweza ukaathiri kwa hewa tu, lakini huyu mzee alikuwa lazima aende akapange gia zile kule nyumbani kwake.
Mm. Mm. Na akaenda kuzipangilia.
Kwa akaenda akamwambia shehe, mimi naenda kupanga gia zangu, naenda huko ndani kwangu.
Mm.
Wewe fanya kwako kupitia Qur'ani na mimi nafanya yangu kule kule kupitia uchawi.
Mm. Uchawi wangu. Naam.
Shehe alifanya maajabu yule mzee, dakika 5 zilikuwa nyingi.
Ilikuwa hatari.
Yule ustadhi alichofanya wakati mzee ameondoka, alichukua udhu, akatawadha, akachukua msala, akaweka msala, akashika tasbihi, akaanza kupiga piga Ayatul Kursi, piga Yasini,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala
anapiga vitu.
Mm.
Alafu yule mzee kule, yule mwanga naye amefika kule katika mavitu yake, ameanza kuwa anafanya mtizaji,
nawm. Kaseti majambo.
Mm.
anafanya mtizaji pale, anachanganya changanya pale majambo huko, anasema
Akapanga gia zile.
Yani hapo al-Akh Sheikh Sabasi wal Kubra
Maneno yao ya ajabu ajabu.
naam naam.
umenikumbusha kitu. Kwa maana huyu jamaa akapanga gia. Unajua ananikumbusha katika yale maroli yale.
Mm.
Unapanga gia, mwanaume unavuta mkasi, alafu kuna kitu fulani hivi unachezea unavunja.
Mm.
Diwani bwana, acha ukorofi bwana. Wewe bwana, madereva malori unajua hiyo kasi, kuna vitu vile, kuna maneno matatu pale hayatakiwi kusema, magumu sana.
Kuna vitu vyake vile, maneno magumu sana yale.
Kwa hiyo yule mzee akasema mimi napanga ya kwangu, akapanga yake kule, akaanza kuwa anasema sema vya kichawi vile, anauamuru ule uchawi, kwa sababu uchawi ni muqayyad,
Mm.
Aiwa.
unasikiza amri ya bwana yule ambaye anafanya. Kwa hivyo mzee akafanya yake, dakika 5 zilikuwa nyingi, ustadhi kichwa, na yupo kwenye msala na anahafidh Qur'ani,
Mm. Mm.
Na anaudhu
kichwa na anaudhu kichwa, jamani, kichwa kichwa kichwa, dakika 5 nyingi, she inna lillahi
Mm.
sara ila kana.
wa inna ilaihi rajiun. Lakini na hakufa hakikia. Sasa ustadhi, kumbe yule mzee chawi ile lilifanya majambo, likamchukua ustadhi likamhifadhi nyuma mlango.
Mm.
Lam yamut haqiqatan.
Ustadhi yupo zake mzima kabisa, haumwi hata kichwa, lakini kafungwa kauli, hawezi kusema, hawezi kutoka pale katika ule mlango, nyuma mlango wa nyumbani kwake.
Mm. Hawezi kusema. Mm. Mm.
Watu wanashangaa, jamani, ustadhi alikuwa anaumwa kichwa, akaamka, amekufa, amekufa, amekufa. Kumcheki hiyo vipimo vyote sema kufa.
Mm.
Da, maskini ustadhi, wanalia watu, wanamlilia ustadhi.
Mm. Mm.
Ustadhi anawaona, lakini kuwaambia jamani, mimi nipo, hawezi.
Anawaangalia, hana namna ya kufanya.
Lam azal haya, hawezi kusema.
Uchawi hatari sana.
Mm.
Anawaangalia hivi na pale kumbe pale kimewekwa kile kidude fulani, yani imetumika sihrun ayuni, unaona kimewekwa kidude cha ndizi, kile kidude cha ndizi kile,
Mm. Ule uchawi wa kiini macho.
Nasema saharu ayuna nnasi wastarhabuhum
ayuna nas. Naam,
Mm.
wajau bisihrin adhim.
adhim.
Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja kimewekwa kile kidude cha ndizi kile, sio mtu yule, lakini macho ya wanakuja pale wanashuhudia kwamba ni ustadhi amevishwa sura kama ustadhi, ukiangalia walaysa bi ustadhi.
Mm. Mm.
Naona sasa katika mazingira yale yule mzee akaingia pale na yeye katika wanalia wanalia, anaenda pale nyuma ya mlango, sahili chawi
Lile sahiru lile.
Sahirun mubin,
lile linamwambia ustadhi, unaona, maana yule mzee amekuwa yani amelock. Unajua kuna group hizi za WhatsApp unaweza ukazi block kwamba wewe yani usiwe na mtu yote kuchangia, ila ni wewe peke yako unaweza kuingiza jambo, wengine wasiingize kitu.
Ukablock baadhi ya watu we mwenyewe na hauhusiki
hasa unapokuwa admin.
Ukiwa admin. Sasa yule mzee akatengeneza admin wake mwenyewe binafsi, kwamba yule ustadhi ambaye alopigwa chombo hana mawasiliano na mtu yoyote ila yeye mzee, wanaweza kusemezana na kila kitu.
mwenyewe binafsi kawa na yoyote.
Mzee akafika pale, yule mchawi anaambia ustadhi yule nyuma ya mlango, vipi, unasemaje? Unaona? Unaona wanalia wale.
Vipi Qur'ani yako inafanya kazi?
Sasa wale wakienda wakizika kile kitu, kikizikwa kile kidude kile,
Basi.
Ule mgomba wanasema.
maana yake yule mgomba ule ukizikwa na wewe umepotea.
Mm. Mm.
Maana yake unaenda wapi? Giningi.
Ndio.
Unapelekwa wapi?
Giningi.
Giningi.
Yani kwa kule kwetu tunasema anapelekwa gambush.
Unaona bwana? Sema gambush, gambush.
Gambo.
Naona ustadhi sasa akaambia, unasemaje?
Gambush.
Umeniamini, umekubali kama ni hatari. Sasa ustadhi naye alikuwa mtu wa nahau, anajua kidogo nahau, anajua kidogo maarifa yale ya balagha.
Mm.
Akasema, mzee unatisha. Wewe mzee ni hatari wewe. Sio kama ameamini ule uchawi.
Ah ah.
Wewe mzee wewe unatisha wewe.
Mm. Wewe unatisha.
Wewe ni hatari.
Mm.
Ni hatari kweli mzee. Kwa hiyo mzee akasema basi, kama ni hatari subiri. Akafanya tena majambo yake dakika 0 yule ustadhi chafya, akatoa chafya. Yule maiti yule akatoa chafya chake. Jamani yumo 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 yumo. Ustadhi anakapua macho hivi haumi hata nywele, yuko vizuri kabisa.
Mzima mzima.
Lakini yeye anajua kilichotokea pale ni nini.
Ni nini?
Asubuhi yake mzee alihama mbio.
Lazima uhame shekh.
Mbio mbaya kweupe kabisa, mbio anasema hapa panifai.
Ustadhi kahama.
Akaondoka. Kwa nini maana yangu? Tuko tunasema kwamba kumbe hii Qur'ani ukisoma tu kwa kujawidi, kama unavyosalisha nini, ni hatari shaka. Usindane na mchawi, anakuroga, anakuua. Mchawi kama wewe unaifahamu Qur'ani kujawid na umehafidh, basi wallahi usije ukaleta maskhara.
Na kujawid na kuhafidh ni kitu kizuri.
Kuhifadhi Qur'ani jambo jema sana,
Mm.
Sahih, na kujawidi ni kitu kizuri sana.
jambo jema sana, lakini
Mm.
Isiishie hapo.
maarifa ndio maana Mtume alipokuwa anatoka maadui wamemzingira, alisoma Yasin kwa taratibu maalum, lakini hata aliporogwa Mtume hakusoma tena Yasin, alisoma sura zingine.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake yale ni kusema ni maarifa haya kwamba kina maeneo yake.
Nyingine. Maanake kwamba kila kitu kina utaratibu wake, kila kitu kina mpangilio wake.
Sasa wewe ukikaa tu unasoma Yasin Yasin, hali itakuwa ni mbaya sana.
Mm.
Naam.
Alafu kibaya zaidi sasa sio kusoma tu Yasin au kusoma tu Suratul Fatiha au kusoma Ayatul Kursi, bali inatakiwa kusomwa hiyo Ayatul Kursi au Yasin kwa taratibu zake maalum na maarifa maalum, ambayo lau kama yakipitiwa maarifa hayo, basi insha Allah biidhnillah, sahiri na uchawi wake lazima atafute mahala pa kwenda.
Mm. Mm.
Naam.
Na ndio maana kukaa kuna vitu vitendea kazi katika masala mazima ya Qur'an. Unajua Qur'an ni elekezi ambayo inamuelekeza mwanadamu kuyafikia mambo hayo, mambo ambayo Qur'ani iliyomuelekeza kwayo.
Mm.
Lau kama akiyapitia mambo hayo, mtu huyu anakwenda kuwa mtu mwingine, kwa maana anakwenda kufanikiwa, anakwenda kunusurika kutokana na vijicho, hasadi, uchawi na mfano hayo. Moja katika hayo, Qur'ani ikataja baadhul ashjar, baadhi ya mimea. Qur'ani ikawa imetaja.
Mm.
Maana ya kutaja ile mimea, maana yake sio tujue tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, watini wa zaitun.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala anaapia kwa tini na zaitun. Je, maana yake ni kwamba dhakara lana al-ashjara, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametutajia mimea kwa sababu gani? Likai naarifa anna zaitun, ili tuweze kujua kwamba zaituni ni mti tu basi.
Mm. Mm.
Maana yake sasa hii Qur'an inatuelekeza kwamba kuna kitu chenye natija kwenu nyinyi wanadamu, ambacho maelekezo ni hayo. Sasa kuna baadhi ya mimea Allah ameitaja ndani ya Qur'ani kwa kufidisha mingine ambayo inafanya kama ile ambayo aliyoitaja ndani ya Qur'an, ukiwemo shajaratul hana ambayo ni moja katika mimea ambayo kwa sasa tayari katika ardhi hii ya Zanzibar, katika zawadi hii imefanya mambo ambayo bila shaka kwa yoyote yule ambaye amepata fursa hiyo sasa hivi anasema Alhamdulillah rabbil alamin.
Mm.
Naam, lakini niseme kwamba Sayyid, kwa faida tu, tukiwacha hivyo wasikilizaji wanaweza wakajiuliza kwamba ina maana uchawi ulishinda. Lazima tuhitimishe ule ni utaratibu kwamba mtu asije akasema mithali ustadh alirogwa, maana yake ustadh alishindwa, ina maana Qur'ani imeshindwa.
Sahih. Imeshindwa.
Hapana, jibu ni kwamba Qur'ani ni zaidi kuliko uchawi, lakini liman ya'rifu miqdara
Sahih. Miqdaraha wa ataha
Miqdara.
asrara wa khawasa.
haqqaha.
Mtu ambaye anayejua khawasi zake, mtu ambaye anayejua siri zake, akajua herufi za Qur'ani kuzitumia, huyu mtu atembee kifua mbele mikono nyuma, yani full confidence kwamba yuko vizuri na mchawi yoyote muda wowote anaweza akafanya lolote. Naona, na hivyo ndivyo ilivyo. Lakini kama wewe hujifahamu Qur'ani katika siri zake na maarifa yake, usithubutu na kusia, ndugu yangu, usije ukathubutu kushindana na mchawi, atakuroga na atakuua.
Sinda anasema bwana mkubwa Ahmadul Buni, kana yuqawilu alhurufa wa tuqawiluhu, yani alikuwa yeye ana uwezo wa kuzisemesha harufi na harufi zilikuwa zinamsemesha bwana mkubwa Albuni.
Allah.
Sasa nini maana yake? Na maana kubwa sana. Ndio maana jana katika darsa yetu hii ambayo tulioifanya tukawa tunazungumzia katika yale majina ya Allah katika lugha ya Kisrayani au lugha ya Kiibrani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukaona katika majina yale tukasema si kila mmoja atayasoma au kuyafanya kwa utaratibu alioandika bwana mkubwa Ahmadul Buni. Na bwana mkubwa Ahmadul Buni ameandika kwa hisabu zinazokwenda sambamba naye yeye. Sasa hisabu zile inatakiwa wewe sasa upate homework, yani iwe ni kazi kwako ya kutafiti. Wewe unaitwa Abdullah, wewe unaitwa Abdurrahman, wewe ambaye unaitwa Muqawqis, wewe ambaye unaitwa Kisakapwike, lakini kadhalika kuna yule anaitwa Kombo, kuna mwingine Faqihi, Faqi au Faki, Faki, aiwa, na wengine wengi.
Faki. Faki.
Je, swali la msingi pale ambapo unapotaka wewe mafanikio yako yakae, swali ni moja tu, unajua hisabu gani kwako kwa mujibu wa taaluma inakwambia wewe kwa hisabu hiyo wewe umefaulu. Mimi nitatoa hisabu yangu kama alivyotoa Albuni hisabu zake katika kitabu chake. Ukisoma Mamba Usulul Hikma utakuta karibu hisabu zote utakazoziona katika kitabu hiki ni hisabu zake za bwana mkubwa Albuni, lakini ameziweka hivyo ili na wewe upate kazi kama mifano alokuwekea ili wewe upate namna ya taaluma.
Zinamhusu yeye mwenyewe.
Mfano kama mtu mwalimu yupo darasani anasomesha somo la hisabu. Wakati mwalimu anasomesha somo la hisabu, labda 1 jumlisha 2, maanake hisabu itakuja 2. Ile ni mifano ambayo itakuja 3. Hiyo ni mifano ambayo mwalimu ataiweka kwa ajili yako. Maana yake ni nini? Sio kila hisabu itakayokuja itakuwa ni 1 jumlisha 2. Inawezekana ikaja hesabu 1 jumlisha 5 ambayo inawezekana mwalimu akufundisha, lakini kaisha kupa njia za kujua ikija hii na hii jibu linakupatikana hivi, likija hii na ile jibu linapatikana. Ndivyo ambavyo alivyofanya bwana mkubwa. Na hata ukiwasoma wanavyoni katika ilmu hii, ukimsoma al-Imamu Sadiq pia ameeleza kwa ufasaha kwamba huko mbele kuna watu watakuja, na hawa watu ambao watakuja huko mbele watadai ya kwamba wao wana maarifa makubwa, na ndio kweli tunaona sasa hivi kuna baadhi ya watu wanadai maarifa yao ni makubwa kupita hata wanavyuoni waliotangulia.
Naam.
Na hapa tunazungumzia wanavyuoni, ieleweke, sio tunazungumzia waliojipa kujiita kwamba ni makina ibnu fulani ibnu fulani wakatengeneza jumhuri yao kwamba hii ndio jumhurul ulama, lakini jumhuri yenyewe ukiitazama ni wale kina ibn fulani ibn fulani, madhhabi ya aina moja eti ndio jumhuri yenyewe. Jumhuri ya namna hiyo hata ieleweki. Sisi tunakusudia wanavyuoni kwa maana wanavyuoni wale haswa wenyewe, wale konki wenyewe wale ndio tunakusudia, kina Imamu Shafi'i, Imam Maliki, kina Hanbali na wengine kina al-Imamu al-Ghazali huko, ndio tunawakusudia hao wanavyuoni, so wale ambao wamejitengeneza kakundi fulani alafu wakasema jumhurul ulama. Hiyo hapana, hiyo hapana kabisa, wala hatuielewi hiyo jumhuri ya namna hiyo.
Hiyo mwenyewe Sheikh Yusuf huikubali. Hakuna hiyo.
Hii ni jumhuri ya ovyo ovyo tu tunaita hivyo kwa namna nyingine.
Ile likhtalifa man tafaqa hiyo.
Aiwa, yani ni vile ambavyo wao wamekubaliana katika hii. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wakasema ya kwamba kuna watu watakuja watadai maarifa, na ndio maana ukitazama vitabu vingi sana vinavyoeleza katika ilmu ya maarifa ya Qur'ani katika mifumo ya namba, mifumo ya al-awfaq, mifumo ya ashkal, mifumo ya kadha, yani yale masomo magumu magumu yale utayakuta mara kadhaa yameandikwa na wanavyoni kwa njia ya mafumbo au ya hisabu ambazo hazitimii. Kwa nini unajua hazitimii? Walisema kwamba watakaokuja baadaye wao watadai kuwa na maarifa makubwa kuliko sisi. Sasa na sisi tunawawekea majambo hapa.
Homework uone.
Ehe. Sasa hapa atafaulu yule ambaye atakuwa amekaa chini ya miguu ya mwalimu kwa muda mrefu, akawa ananyenyekea katika kwa mwalimu kwa muda wa kutosha, sio leo na kesho tayari ushakuwa alimun kabir, si kweli, bali anakaa kwa muda mrefu, unachukua maalumati haya na yale taratibu taratibu mpaka unafikia katika ile daraja ambayo mwalimu alikusudia na wewe pia ulikusudia kuifikia daraja hiyo.
Naam.
Sasa ndio akaandika vitabu hivi vikawa katika hali za namna hii. Leo tunaona kama jana, nitakuja niguse hapa wakati al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra atakuwa anataka kueleza jambo. Jana sisi tulijaribu kutazama neno barhatia, jina hili, na tukasema barhatia.
La
Ukisema barhatia umetumia lugha ya Kiibrani, lakini wengine wanasema barhatihi. Barhatihi maana yake ni lugha ya Kisarayani katika mazingira kama hayo, lakini katika lugha ya Kiarabu ni sawa umesema qudusun subuh, qudusun subuh, yani ni majina ya Allah al-Quddus. Aiwa, ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha hiyo. Sasa asipatikane mtu akaona lugha hii yeye haijui basi anaharamisha. Unajua kuna watu wepesi sana wa kuharamisha mambo.
Lakini
Kile ambacho akijui kwake yeye ni haramu kwa watu wengine pia. Hii haifai kabisa, haifai. Ukimuuliza nini maana ya hii majina ya mashetani, si kweli. Shetani gani huyo?
Hao watu nawaita watia hila hao.
Sheikh Diwani,
Aiwa.
mimi niseme kwamba moja katika mambo ambayo nataka leo watu wapate faida, na tutakupa muda wa kutosha sana kuzungumzia hilo zoezi, na kwa kuwa tayari itifaki inatakiwa izingatiwe, basi tutakupa muda wa kutosha ili kuweza kuzungumza hiyo, uchambue hizo majina japo mawili matatu.
Sahih. Sahih.
Lakini kabla kuna maneno nitatia, alafu kisha baada ya hapo iwe ni sehemu ya kukuruhusu sasa uweze kuingia na kutabahari. Ni kweli kwamba sio tu mtu akiwa hajui jambo, majina hayajui, basi moja kwa moja aingie. Kwanza uliza ni nini hicho kitu, unaona? Na mfano tu Mwenyezi Mungu sisi tunamuita Allah, lakini mbona kuna sehemu nyingine anaitwa God?
Tabaraka wa taala. Naam.
Kwa hiyo maana kukuta God ndio itakuwa ndio kwamba ni kitu kingine, lakini sehemu zingine
Kitu kingine sio Mungu.
Sisi wenyewe tunasema Mwenyezi Mungu
ukienda katika kwa makua wao wanaita mwenene nluku.
Mwenene Luku. Kumbusha mbali sana.
Mwenene nluku irale, mwenene nluku irale ya Karawila, ya Kalawira.
Mwenene Luku Irale Karawila.
Kwa hiyo nasema hichi ni kimakua, nasema mwenene nluku, lakini kwa Kifaransa wanaita Dieu.
Sahih. Luku. Okay. Die.
Dieu, Rome propose, Dieu dispose.
Wa Brazil wanaita Bebeto.
Lakini ukienda kwa Wareno wanaita Deus.
Yote majina yake Allah.
Unaona? Aha.
Ukija kwa watu wa Kongomani hapa, watu wataalamu wa Lingala wao wanamwita Nzambe,
Zambe, Zambe
Mzambe.
Nzambe, Nzambe
munene.
Mungu huyo.
Munene, Mungu
Zambe munene.
Mungu huyo.
mkubwa.
Zambe munene tunasema Mungu mkubwa, Zambe
Nzambe. Aiwa.
Wa Makonde kule Mtwara wanaita Nungu. Anakwambia kinumbile nungu cha kumemena. Yani alichokiumba Mungu chochote kiliwe.
Kazi hiyo.
Kwa hiyo ina maana sasa huwezi kwamba ukisikia hivyo kwamba ndio ujue, ukisikia Nzambe munene kwamba useme Nzambe munene ni kitu gani?
Ni Allah tabaraka wa taala.
Ni Allah, ni Allah huyo amezungumzwa kwa lugha nyingine. Kwa hivyo kumbe baratia sio kitu chema mtu kukimbilia tu kwamba hichi kitu hakifai, hakifai. Hapana, sikiliza, uliza ni nini hii maana yake. Katika ambao mimi nitazungumza, tunakwenda katika wiki moja special sana. Ni wiki ambayo tunaita ni wiki ya tashkiri, wiki ambayo tunakwenda kujiweka katika mikono salama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Aiwa.
Lakini pia tunakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu ayazidi kuzikabidhi nchi zetu hizi, Zanzibar yetu, Tanzania yetu, aikabidhi katika mikono salama. Lakini pia atupe ushindi wa moja kwa moja dhidi ya majanga mbalimbali kama ambayo tumeweza kuwashuhudia ya corona na mfano hayo. Lakini Mungu atusaidie Ambao wana matatizo yaweze kuwaondoka.
Allahumma amin. Allah.
Sahih.
Tunakwenda kufanya kitu kikubwa sana, ni dua maalumu hii ambayo tutakwenda kuifanya wapi? Ni hapa Bububu kwa Abiola, dua maalum.
Sahih.
Lakini katika hatua hii kuna zawadi hii ambayo imeombwa sana, ndio mimi nataka nizungumze kidogo tu hapo, shekhe aingie.
Sahih.
Imeombwa sana na shekhe, na watu hufika sehemu mtu mmoja mpaka ametamani kulia, anasema wallahi, mimi nahisi kwamba saadi yangu ipo hapa katika Alhana, na naomba nisaidie jamani, tafadhalini iweze kupatikana tena.
Kwenye zawadi hii Alhana.
Shekhe afanya jitihada kubwa mpaka watu kupata uhakika kwamba unawezekana wakapata Jumamosi hii, lakini zawadi hii itakuwa ni wiki ya mwisho kuweza kuipata kwa aunillahi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nikwambie kwamba hii Alhana, Shekhe, jana tulikuwa tunajaribu kupita kwamba Jumamosi ambayo tumeichagua kwa ajili ya kazi maalum. Hii Jumamosi kwa lugha ya kitaalamu tunaita ni tuseme ni zohali, kwa sababu kuna shamsi ambayo tutampata siku ya Jumapili tunampata shamsi, lakini pia tuna qamar, tuna mirikhi, tuna atarid, tuna mushtar, tuna Zuhra, lakini pia tuna Zohali. Sasa siku hii ya Jumamosi ni siku ambayo kitaalamu tukisema tu Zohali tunajua ni siku gani. Lakini kuna watu wengine wamekariri, unajua kukariri ni kubaya sana. Kuna watu wamekariri kwamba kila Jumamosi ni siku mbaya. Yaani Jumanne ni siku mbaya. Yaani wao wamekariri kwamba Mirikhi na Zohali ni siku mbaya, hazifai. Lakini kumbe kuna mtu saadi yake, sharafu yake ipo kwenye Zohali. Naona, na kuna mtu anaweza ikawa wewe hiyo mushtara kwako wewe au atardi kwako au Zuhra kwako ikawa si saadi kwako, na ikawa ni mbaya tu, lakini kwako ikawa wewe ni hii Zohali. Sasa tumepeleka hili zoezi hili hapa. Kumbuka kwamba tulisema ni dua inakwenda kufanywa kitaalamu, kwa sababu mayuqaddam wa mayuakhar yamezingatiwa.
Naam.
Mimi naangalia, nataka nikuoneshe kwa muda mfupi sana ilaqa baina ya alhana, yani mafungamano baina ya alhana na dua hii ambayo inakwenda kufanyika siku ya Jumamosi, kwa maana ya Asmaul Barhatia ambayo shekhe atapita muda huu.
Naam. Jumamosi.
Kuna ilaka gani? Kwanza angalia, nataka nikuoneshe na ujue kabisa kwamba wallahi una kitu ambacho kina thamani ya ajabu, na wewe unakwenda kujikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu katika jambo la aina yake. Alhana, ukiangalia hana, ukisema hana utazipata harufi tatu, yani he, nuni na alifu. Lakini hebu angalia hana hii ambayo inajenga katika harufi tatu, angalia katika mtiriko wa fani shekhe jana alikuwa akizungumza katika zile manazil qamaria ambazo ziko 20 na ngapi? 28.
Na nane.
Lakini tukaangalia katika, ukisema hana ina mahusiano ya moja kwa moja. Ukiangalia katika harufi ya he ambayo unapata kuna kwenye manazil qamaria, kila manazil ina harufi yake pia.
Sahihi.
Unaona? Na mathalan ukienda katika harufi ya he yenyewe ina manazil yake tumeita ni nathra. Naona? Kwa hiyo manazil qamaria ya harufi ya he ni nathra. Naona? Lakini ukienda kwenye manazil qamaria ya harufi ya nuni tunapata nini? Ni harufi ambayo ni nuni tunaita ni simak. Unaona? Ni manazil ya simak. Alafu ukija kwenye alif unapata kwenye nani huyo?
Na hapo aiwa,
Shartin. Unaona?
ambayo shartini ni manzila namba 1.
Manzila namba 1. Kwa tunapata manzila namba ngapi?
Aiwa.
Namba 7, meaning namba 5, namba 6. Napata namba 7, namba 8 hii inakuwa.
Naam.
Napata namba 8 ambayo ni he, napata namba 13, 14 tunapata ambayo hii inakuwa ni nun, tunapata namba 1 ambayo ni alifu kwa maana ya shartin alhana.
Alifu. Naam. Hala.
Sasa hii inakwenda kufanyika katika siku maalum ya Jumamosi baada ya kukaa kitaalamu, tukatazama, tukafuatilia na kujua kwamba ni siku ambayo inakwenda kufanya makubwa. Sasa nini kinafanyika? Ikifanyika hii dua ya alhana ndani ya Jumamosi katika manazil qamaria ambayo itakuwa zimefuatiliwa kitaalamu na ikawa inapigwa katika sehemu yake, nini kinatokea hapo?
Naam.
Ndo nakwenda kumaliza, ni kwamba watu wanapata faida ya aina 3 mpaka 4, lakini naomba niziguse hizi faida chache tu ili watu wajue kwamba ni siku ya kipekee.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Dua ambayo inakwenda kusomwa imefanyiwa ilaka baina yake na alhana, zawadi ya alhana. Na wallahi tunaona kuna hizi gari zinaendeshwa hizi, kuna gari zinaitwa semi trailer na kuna pulling. Semi trailer ni ile ambayo ina yani, lakini ukisema pulling una maana ni ile yani ile unakuta hose lakini na tela yake. Unaona? Sasa pulling maana yake ni gari ambayo ni gari mbili wakati mmoja, yani dereva anakokota gari mbili, ndio inaitwa pulling.
Mmoja, sahihi.
Sasa wakati tunazungumzia hili zoezi ni kwamba yani hii Alhana ambayo inakwenda kupatikana kwa mara ya mwisho siku ya Jumamosi, zawadi hii Alhana, wallahi naweza kusema ni kama ni gari hizi basi hii ni pulling.
Hii ni pulling. Naam.
Kwa sababu gani? Imebebeshwa, yani ina mizigo miwili, ni gari moja ambayo ina, yani mtu mmoja dereva anavuta gari mbili,
Miwili.
Mbili.
kwa sababu ndani ya zawadi ya Alhana inakuja kupatikana ikiwa imeambatana na taratibu za kitaalamu katika masala ya dua, dua ambayo inakwenda sambamba kitaalamu na zawadi ya Alhana, maana yake kuna kitu kikubwa kinakwenda kutokea.
Inakwenda kutokea. Naam.
Nasema hii ni Alhana, lakini la kalhana. Inaweza hii ni Alhana ile ambayo ulioifahamu wewe, na hata kama uliokuchukua wewe Alhana, zawadi uliyochukua, fahamu zawadi ya Alhana ya Jumamosi hii sio kama zawadi ya Alhana ya Jumamosi iliyopita, kwa sababu hii ina makubwa ambayo tayari yameandaliwa.
Ya Jumamosi iliyopita.
Nini kinakwenda kutokea? Kwa wewe ambaye utashiriki hii, utakuja kwenye dua hii. Dua hii ni nzito, haupaswi kukosa kwa thamani yoyote. Mapema, kumbuka muda ni mapema mno, kwa sababu hizi tunazingatia zile rasdi zake. Rasdi manake ni kuvizia muda mwafaka.
Maalum.
Kwa hiyo ukiupita ule muda, ukiukosa wewe unakuwa mpata hasara sana. Na rasdi yake inaanza kuanzia 12 saa 1 hapa kabla
Sahih.
Ya saa 3 hapa.
hapaja inuka na nini ile sisi tunakuwa tunaangalia wakati huo.
Naam. Jua.
Sasa basi watu ambao watakwenda kupata faida kwa mchanganyo huu wa ni ilaka hii baina ya Alhana, zawadi Alhana na dua, manake watu watakwenda kufanikiwa yafuatayo.
Tayib. Shajaratul hana na dua.
Moja, kuna izalat alhasad wal aini. Utapata nafasi kwamba kupitia dua hii na kupitia zawadi ya Alhana, ukipata dua hii na ukapata zawadi ya Alhana, utapata faida ya izala, kuondokewa na hasadi na alaini. Wewe ambaye umehusudika, wewe ambaye una kijicho, basi utapata sababu ya kuweza kuondokewa na vitu kama hivyo.
Sahih.
Namba mbili ni nini? Ni hifdhu albayt min allusus. Kumbe hii yenyewe itakuwa inayo nafasi kubwa ukiipata ya Jumamosi hii na baada ya dua itaweza kusimama sehemu ya kuhifadhi nyumba yako kutokana na wezi
Allah.
Na majambazi pia.
na vibaka, majambazi, lakini pia konde lako, konde wewe una konde unalo shamba yani, naona hii tayari inaweza kwenda kuhifadhi kwa sababu kuna maelekezo yake namna ya kufanya. Wewe mwizi akigusa pale basi atapata cha mtema kuni. Lakini namba tatu itafanya kazi ya likhuruji ljinni yani min albayt.
Min albayt,
Naam,
Unaona bwana,
aywa.
tayib.
itakuwa nafasi kuweza kumfukuza yule jini, yani shaitan maluni arrajim, ataondoshwa.
Shaitan.
Kwa sababu gani? Itakuwa imekutana na baratia kwa mfumo maalum ndani ya manazil qamaria, ndani ya siku maalum, lakini pia kwa mazingatio halisi ya kwamba ni siku ya Zohal, na Zohal ambayo itakuwa imezingatiwa daraja. Kumbuka kwamba hizi ni faida ambazo zitapatikana. Naona naam
Alafu unajua kitaalamu kuna vitu vinavyoitwa annaqis, yani kuna vitu vinaitwa asuudu annaqis na kuna annahisatu annaqisa.
naam
Yani kuna zile saadi ambazo zinapokuwa tunaposema naqis, yani inakuwa imepungua, ni pale ambapo inaweza ikaingia zohal mathalan, lakini zohal inakuwa imeingia katikati ya wakati. Mara nyingi sana tunaita ni zohal naqis kitaalamu katika fani ya ulumi hizi, na inapokuwa ni zohal naqis, maana yake inakuwa imepoteza nguvu, imepoteza uwezo wake, na hapa sasa inakwenda katika mumtazij na inakwenda kuingia katika saadi suud. Na kwa kuwa inakwenda kuingia katika saadi suud, chochote utachokitoa katika mkono wako kitakuwa ni kitu chenye baraka sana, na kitakuwa ni kitu ambacho kinakwenda sambamba na mafanikio. Ndio maana tukaona siku ya Jumamosi hii inayokuja ambayo tunakwenda kufanya dua itakayoambatana na kafara ya kondoo watatu, ambao kondoo hawa wametolewa zawadi kutoka kwa ndugu yetu yule ambaye leo pia tulikuwa naye, alikuja kututembelea, tunafurahi kwa pamoja alhamdulillah, baada ya kupata zawadi ya Alhana, ambapo maradhi aliokuwa nayo takriban ya muda wa miaka 3 akiwa kitandani, alhamdulillah sasa anaweza kutembea, anajitambua, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye amefanywa kuwa kama nusu mwenda wazimu hivi, lakini alhamdulillah kwa sasa anaendelea kurikava na kuwa katika hali ambayo ilikuwa bora.
Allahu akbar. Naam.
Basi akaamua kutoa sadaka yake ya kondoo watatu, ambao pia nasi tutakwenda kuwatumia kwa ajili yako ewe ndugu yangu msikilizaji, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutoe kafara hiyo, na Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka atatujalia kwa kumshukuru yeye, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
naam, taban hizo ndiyo faida za kwamba Ukifahamu Qur'ani harfan wa adada, basi utajifunza mambo mengi sana.
Mm.
Kwa hivyo Qur'ani ukijua kwa namna hii, mchawi we pinga naye tu, tupinge mnapinga, na unaweza kumfumua mpaka mwenyewe akajuta kwa nini ameweza
Mm. Mm.
Alizaliwa.
alizaliwa. Naona.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kupitia Alhana, zawadi hii Alhana, kwa wale ambao watakaoipata zawadi hii watafanikiwa pia kupata, kwa sababu ikikutana na dua hii ya Baratia
Mm. Mm.
Mm.
kwa mifumo hii itapatikana faida ya dafi dhulm wal iada.
Mm.
Mm.
Naona yani itaweza kudafi, yani kuondosha
Mm.
Mm.
dhulma kwa mtu ambaye kuna ishara za kudhulumiwa mtu
Mm.
Mm.
haki yake au amedhulumiwa kabisa, basi kuna iada itapatikana pale, kurejea kile kitu ambacho
Mm. Insha Allah.
Mm.
kilichodhulumiwa. Kwa hiyo ambaye umedhulumiwa haki, shamba, konde, umedhulumiwa pesa, umedhulumiwa chochote, basi ndio muda huu mzuri, njoo na ujitahidi upate hii zawadi ya Alhana, kwa
Mm. Mm. Mm.
Mm.
sababu itafungamana na dua hii ambayo imeenda kimisingi yake kwa taratibu zake, basi wewe lazima utaweza kupata haki yako pasi na shaka yote, lakini pia utapata faida ya faki, yani marbuto.
Mm. Mm.
Hii unajua faki ni kufungua, lakini hii faki ukizungumza ina maana tusema ni murtajal hii, sababu
Mm. Kufungua. Mm.
Mm.
kuna faki unaweza kusema kuna faki suflia na faki uluia,
Mm.
Mm.
lakini hii faki ipo kwenye fuka, naona kwenye fuka idgham, ndio kwenye kufungua.
Mm. Mm. Mm.
Kuna faki ya kwamba ya kwa maana ya nani ya mdomo, yani faki
Mdomo. Mm.
Mm.
suflia na
Mm.
Mm.
faki uluia, unaona kwa
Fakil ulwi. Mm.
Naam.
maana taya yani za
Mm.
Taya.
chini hizi tunasema ni faki suflia
Mm.
Mm.
hii, lakini
Na unajua kwa nini imeitwa faki?
na
Kwa sababu mdomo wa huyu mwanadamu umeitwa faki katika lugha nyingine kwa sababu mmoja, ukisikia huyu fulani anaitwa faki, maana yake mdomo, taya, ndo maana yake katika lugha sahihi.
Mm. Taya.
Ukisikia bwana faki, we taya tu ndo maana yake.
kwa hiyo maana yake inatakiwa uwe makini sana kwa sababu
Sasa na ni kwa sababu kinachofanya kwamba mtu aone anafumbua mdomo ni hii mdomo wa chini, faku sufli.
naam,
Yani ukisoma katika Qiraatu Rashida juzuu ya 4, ukienda pale katika ajisamu na
Naam.
naam, naam, kwamba faki sufulia ndio ambayo inayokuja juu kugonga kwenye faki uluia, ile yenyewe ipo sambamba na fuvu
utaweza kubaini vitu hivi. Aiwa, katika yani hii fakil uluwi yenyewe imekaa vile vile. Aiwa, kwa sababu imekaa katika kitu anachoitwa jumjuma,
jumjuma.
Jumjuma.
yani fuvu la kichwa ambalo kwa dhati kuna irninul anfi na kuna wajna.
Nakumbuka ya ibnuna mfupa wa pua.
Aiwa, alafu zipo zile wajnatani ambazo au nukratani
Allahu akbar.
Nukra.
wanasema katika hali za namna hiyo.
Naam. Kwa hiyo sasa hapa tunazungumzia kwamba faida ambayo itapatikana ni
Sasa mm,
Na hapo Sheikh Sabasi Al-Kubra, wakati unaendelea na hiyo
faki. Faki hii ni ya kufungua. Mm.
mm,
taya bilisan lugha Kiswahilia, taya hiyo ni kwamba napenda ni mwelekeze vizuri mpenzi msikilizaji ya kwamba umetuzungumzia hapo kuna mahusiano haya ya
Mm. Mm.
mm,
Shajaratul Hana sambamba na hii dua adhimu, dua kubwa inayokwenda kufanyika hii siku ya Jumamosi pale
Mm.
mm, tayib.
Bububu kwa Abiola kuanzia mida ya saa 1 kamili asubuhi pale. Ni kwamba kuna vitu nimeviona, nataka na mimi kwa niaba ya msikilizaji kwamba kuna baada ya mahusiano yale ya utendaji wa kazi ya Shajaratul Hana na utendaji wa kazi wa hii dua kubwa ya kafara ya hawa kondoo watatu, vile vile kuna namba ambazo zimeonekana zipo, kuna mahusiano ya namba ambayo yapo katika Shajaratul Hana na kuna mahusiano ya namba ambayo yapo katika dua, mahusiano ambayo Sheikh Yusuf wa Diwani akakuja kulihusisha lile jina lile lenyewe, lile jina lenyewe katika swala kubwa.
Mm, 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 mm. Na sio kwenye dua tu. Mm, mm.
Maana yake nini mpenzi msikilizaji? Maana yake hata wewe tutakapotoa namba za simu unatakiwa uwe makini kuchukua ili uweze kujua kwa shida zako, matatizo yako, wewe upo katika namba gani katika Shajaratul Hana, namba ngapi na kufaa, Shajaratul Hana namba ngapi na kufaa, kwa sababu utofauti wa namba ndio utaratibu maalum.
Sahihi. Ndivyo ilivyo, kwa sababu siku zote utofauti wa namba ndio mpango mzima, na ndio maana nikasema mimi leo nitatoa mifano ya jina langu kama jinsi ambavyo alivyotoa mifano bwana mkubwa Ahmadul Buni katika kitabu chake.
Naam. Sheikh Yusuf wa Diwani, kama ukitoa mfano jina lako na mimi Yusuf na Makati nimefanikiwa.
Umefeli wewe, umefeli vibaya mno.
Sheikh Saba sina takosa, wewe Yusuf na mimi Yusuf.
Wewe Yusuf, lakini tunaangalia tarehe yako. Wewe umezaliwa tarehe ngapi? Tumezaliwa pamoja?
Sheikh inshallah.
Baba yako na baba yangu ni wamoja?
Hapana.
Mwezi wa kuzaliwa na mwezi wangu ni mmoja?
Sheikh, Jumamosi sikosi.
Alafu hata
Masaa ya kuzaliwa kwako na kwangu ni sawa sawa?
Jumamosi sikosi.
lakini pia Sheikh Diwan,
Tunakufa pamoja?
Jumamosi sikosi.
hata masikio yake, masikio ya Sheikh Yusuf na Makate marefu,
Sasa we vipi? Aiyo, kama ya bwana mkubwa Batani yule
Lodi Muntubata. Kwa hiyo pia hata masikio, anfu pia tofauti.
Lodi yule na macho pia makubwa kama kifuu cha nazi hivi.
Kwa hiyo wewe kuna wakati bana, usilete vurugu hapa sawa bana.
Huwezi kuwa kama mimi.
Tulia.
Mmoja alisema hata Kifa huwezi kuwa kama mimi.
Tulia
Hata akifa.
Huwezi kuwa kama mimi.
Naona bwana. Kwa hiyo kwa sasa mimi namalizia hapa kwenye zile utaratibu wa kuonyesha ilaka ya mafungamano ambayo yanaweza mahusiano baina ya alhana, zawadi ya alhana ambayo mja anakwenda kukabidhiwa kwa mara nyingine ya upendeleo kabisa siku ya Jumamosi, na
Naam, naam, Sheikh Sabas al-Kubra, naam, maliza. Yale mahusiano.
Na ndo mara ya mwisho kabisa.
dua nzito na kafara za wanyama maalum mahsus ambao wameelezwa na Mungu ambayo ni awa kondoo. Sasa unapata faki almarbutu ni kufungua kilichofungwa, kumfungua aliyefungwa.
Sahihi. Na mara nyingi faki ikija hapo, maana yake almarbut kinakuwa kile kilichofungwa, maana yake ni sihri ndio inakusudiwa.
Naam. Naam.
Na kuna sihri hizi hizi rabtu hizi zimegawanyika mara 9. Unajua kuna baadhi ya wanamume pia wamefungwa, wanashindwa kuwaendea wake zao katika tendo la ndoa.
Naam.
Hii ni faki pia. Yani sasa hii hapa inafanya faki almarbut, yani kumfungua mtu ambaye tayari amefungwa.
Naam.
Kwa hiyo wewe mwanamume ukijiona kwamba unapotaka kuwa na mkeo, basi majambo yale yanashindwa, ile antena inakuwa haipati, yani haipati ile picha, yani haipokei mawimbi vizuri ili watazama.
Bendera haipepei vizuri.
Aiwa, katika mazingira kama hayo, basi hii ni mujarrab.
Tayeb.
Lakini pia wapo kina dada ambao pia wanakuwa wamefungwa pia, pale ambapo anapotaka tu kuwa na mume wake, basi pale atajiona kaingia ada, yani nje ya masiku yake, lakini atajiona kapata ada. Au akiwa na mume wake anaona ile hali ya ada inajitokeza, damu inatoka katika mazingira kama hayo. Hii ni hatari.
Naam.
Na kuna mwingine yeye katika rabti yake, najaribu kusherehesha kidogo hapo. Na mwingine yeye katika rabti yake, yani kule kufungwa katika masala ya kichawi, yeye anafungwa, inakuwa ile njia yenyewe haipatikani, inakuwa imefunga ile njia, haipatikani kabisa. Basi inakuwa ni mizozo baina yake yeye na baina ya mume wake. Lakini mwingine yeye anakuwa pale ambapo mume anapomtaka ndipo pataanza ugomvi hapo, panaanzia ugomvi kuanzia hapo.
Mwisho wa siku jambo lenyewe halifanyiki.
Ni hatari sana. Hizi ni aina fulani ya rabti, yani kule kufungwa. Ndio maana shajaratul hana, moja katika utendaji wake uliokuwa bora ni fakil marbut, ni kumfungua mtu aliyofungwa katika njia za kichawi. Ukiona tendo la ndoa halipatikani, basi inawezekana una hatari.
Na
Ukiona ladha haipatikani katika tendo la ndoa, una hatari. Basi jitihada nzuri sana we kupata zawadi ya shajaratul hana, ambayo ni siku ya Jumamosi pekee ndio itakuwa ya mwanzo na mwisho biidhnillah. Sasa wewe fanya haraka kujipatia kwa namba inayokwenda sambamba na tatizo lako biidhnillahil karim. Allah tajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake.
Na nimkumbushe mpenzi msikilizaji, wakati Sheikh Sabasi al-Kubra mwamba wa miambani, tunatia nyama kidogo tu. Sheikh Sabasi, umalize jambo ya kwamba ukuweza kujua namba yako inategemeana kulingana na hali uliyokuwa nayo, yani tatizo lilokuwa nalo. Kwa hiyo muhimu namba zitakapotolewa, wewe juhudi kuchukua namba ya simu kwa umakini kabisa, ili kuweza kuhakikisha unapata utaratibu. Sheikh Sabasi al-Kubra mwamba wa miambani, bado tupo katika yale mahusiano ya dua hii ya adhimu inayofanyika siku hiyo na zawadi ya Shajaratul Hana, yale mahusiano yake na ubora na faida baada ya kitu, faida zake
yalla yalla. Naam. Naam, naam. Naam. Naam, na ndio maana kwamba kuzungumza hivi kunamfanya yule ambaye anasikiliza ajitathmini kwamba mimi ninahusika na nini katika hili.
pale alipo.
Kama mtu ana rabti, maana yake atafahamu kwamba kumbe Jumamosi hii sio siku ambayo anatakiwa kukosa, kwa umuhimu wa siku yenyewe, ukizingatia na dua inakwenda kusomwa, lakini pia naam.
Na Sheikh Sabas, mimi nataka nimkumbushe tu ndugu yangu msikilizaji, si kwamba tu Ijumaa mosi. Manake ni vizuri sana kama alivyosema al-akhi na Makate hapo ya kwamba afanye jitihada, akisha atapopata namba za simu apige simu ili aweze kuuliza taratibu za upatikanaji wa zawadi hiyo, kwa sababu hii zawadi inakwenda kwa utaratibu maalum. Sasa lazima aulize kwa utaratibu wake upoje, aambiwe utaratibu wa upatikanaji wa zawadi hii uko 1, 2, 3, aelezwe vizuri, ili unakuja siku hiyo ya Jumamosi kushiriki katika dua maalum ya kafara wa kondoo watatu, ambayo kadhalika imefanyiwa taaluma za hali ya juu, ambayo inakwenda sambamba na hisabu za Shajaratul Hana kwa namba yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya tunakwenda kufanikiwa makubwa na mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin.
Ya salam.
Tayeb, tunasema kwamba moja katika mambo ambayo yanakwenda Kupatikana kwa umuhimu wa Jumamosi hii kwa dua pamoja na zawadi hii ya Alhana pamoja na ibtali sihir, kwamba ikifanyika hii katika utaratibu wa kuzingatia manazil kamaria zake katika nafasi yake kwa utaratibu wake, na tuwasihi sana wale ambao wametia nia kuhakikisha kwamba wanazingatia kuanzia saa 1.
Naam. Mm. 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 Naam.
Saa 1 asubuhi majambo yanaanza, kwa sababu hii ina sharfu yake, na sharfu
Asubuhi hiyo. Mm.
Mm.
yake inaanza saa 1 asubuhi itakwenda mpaka saa 4 dakika 19.
Mm.
Mm.
Naona yaani, zingatia mpaka dakika saa 4 na dakika 19.
Tayib. Mm.
Hapa ndo kuna shifti maalum, shifti ambayo itafanyika.
Mm.
Maana yake ni kwamba sharafu, wakati mzuri sana kwako wewe ni huu kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 4 na dakika 19
Mm.
Sahihi.
hapa. Lakini kumbuka kuna stage namba 2 itakuja ya hubutu ambayo itakuja itaanza yenyewe
Mm.
Mm.
kwenye ni saa 9, itakuja saa 9 na dakika kadhaa hivi, inakuja saa 9 kama dakika saa 9 dakika 7 hivi
Mm. Mm.
Mm.
itakuja hii 9 dakika 7 kwa wale watu ambao wanahitaji hubutu yale wanapatia hapo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wale ambao wenye wabalu itapatikana kwenye kama saa 5 hivi lakini 5 hiyo itakuwa sasa ni siku nyingine inageuka hiyo kwa wakati wa usiku wa siku ya shamsi tena hiyo,
Nyingine. Mm. Tayib.
Mm.
unaona. Kwa hiyo ina maana kwamba zingatia, kumbe wale ambao asabikuna, wale ambao wanakuja haraka mapema
Mm.
Mm.
wanapata ule wakati wenyewe ambao ndio hasa alhana inakuwa ina nguvu yake halisi, ndio hasa ile dua yenyewe inakuwa ipo katika wakati wake.
Mm. Mm.
Zingatia hilo jambo kwa sababu ni muhimu sana. Ambao na machawi na uchawi na kusumbua muda mrefu, njoo hapa. Lakini jambo lingine ni jilbi almasruq walmafqud, mtu ambaye ameibiwa kitu chake kimepotea, ameibiwa yani, au kitu kimetoweka yani, katika
Mm. Mm. Mm.
Mm.
hali ambayo isiyotarajiwa. Mtu mwingine amekimbiwa na mume, mtu mwingine mke amemkimbia, mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo yule ambaye ana kitu kimeibiwa au kimepotea tu, basi hii dua ya kafara za wanyama hao watatu ya baratia sambamba na hii alhana, hidaya hii alhana, moja kwa moja utaweza kupata maajabu ya kuweza kufanikiwa.
Mm. Mm.
Ili kwa namna gani? Kwa namba yako utaweza kuelekezwa.
Mm.
Lakini pia liman tasqutu auladuha, kwa mtu mwingine ambaye anakuwa yeye mimba akibeba mimba ina poromoka
Mm.
Zinaporomoka.
tu tumboni, halei.
Poromoka. Mm.
Wewe ambaye haulei, basi ni wewe muhimu sana, pigeni simu mapema, kwa sababu usije baadaye ukaanza tena kulia. Kumbuka ni wiki ya mwisho hii, hatutakuwa na ziada tena tofauti na wiki hii.
Mm.
Lakini kuna harqul jinni wa sihra, hapa kuna kuunguza uchawi.
Mm. Mm.
Kumbe hii alhana ikutana na hii dua maalum hii
Mm.
Maalum.
katika manazil kamari yake husika, uchawi unakwenda kuungua, shetani anakwenda na watashuhudia watu pale pale.
Uchawi unaungua.
Kwanza mashetani yataanza kupiga kelele kupitia hii alhana, mbele yao watu wataona dhahiri shahidi, zawadi ya alhana itaweza kufanya maajabu, kwa sababu itakuwa ina uwezo wa kueleza maneno.
Inshallah. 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 Biidhnillahi tabaraka wa taala.
Lakini pia kuna hilak, nadhani kama lihamli almar'a, kuna watu wengine ambao wana shida, wana usr, wana uzito wa kupata ujauzito, basi hii zawadi ya alhana itaweza kuwasaidia kwa auni yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Mm.
Wa kaifa la, wakati Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametia siri katika miti, siri katika Qur'ani yake, maana
Mm. Mm.
Mm.
yake kuna kheri kubwa inakwenda kupatikana.
Kupatikana ya salam.
Sayyid Sheikh Yusufu Mshindo Diwani,
Mm.
Mm.
ninataka hapa muda huu tuwape watu namba za simu ili waziandae mapema, na tafadhalini sana.
Mm. Mm.
Unajua mtu ambaye anaweza kusema kad aflah ni yule mtu
Mm.
Mm.
ambaye amechukua hizi namba kwa makini, alafu akafanya jitihada za kutaka mapema kujua mimi namba gani kwangu itakuwa ni aslah na ni saadi
Mm.
Kupitia katika alhana.
yangu kupitia katika zawadi ya alhana. Lazima uwe ni mtu ambaye ni mjanja. Nasema mjanja ni huyo ambaye atakuwa anakaa anajua mimi namba fulani niifanyie kazi.
Mm.
Huyo ni mjanja sana.
Naam.
Kwa hiyo chukua namba ya simu, usichukue namba kama mapambo, kama ukizingatia mimi nitaenda tu, nitaenda sawa, utaenda, lakini unaweza ukaja fika pale kumbe kuna mambo unatakiwa uelekezwe kabla huko ili aweze kusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Naam, kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana, tuchukue hatua za makusudi kulifanyia kazi hilo.
Mm.
Tunao mikasa mingi hapa, muda ukiruhusu baadaye
Mm.
Mm.
tunaweza kusema mkasa japo mmoja miwili ya watu ambao ni dhahiri shahidi, wameshuhudia, wameeleza matokeo makubwa ambao wameendelea kuyapata kupitia hii alhana.
Naam, inshallah. Mm.
Naam, naam.
Mm. Inshallah, shukrani sana Sheikh Sabasi Al-Kubra, mwamba wa miambani. Ila kabla sijamtajia namba, mpenzi msikilizaji, Kuna vitu vitatu nataka niviseme. Kwanza, moja, na shauri mpenzi msikilizaji, unapochukua namba ya simu ya Sheikh Yusuf wa Diwani, namba ya simu ya Sheikh Sabasi Al-Kubra, namba ya simu ya Mwarabu, basi naomba ujitahidi kusevu hata kajina ambapo jina ambalo unajua linaweza likakukumbusha ni namba ya nani, kwa sababu wakati wengine kuna wengine unampigia simu Sheikh Yusuf wa Diwani alafu unamuuliza oya, we nani wewe? Yaani wewe umempigia shekhe simu alafu unamuuliza nani? Maanake haukuwa makini katika kuisave hii namba ni ya nani. Kwa hiyo nakushauri tunapochukua namba, andika tu Shekhe Diwani, andika Diwani, andika Sabasi Al-Kubra, andika Mangapwani, ili kurahisishie kujua huyu ulimsevu ni nani.
Na mimi naomba niongeze hapo hapo jambo. Kwa mtu ambaye anaichukua namba kwa ajili ya kupiga, mimi nafikiri kupitia katika simu huwezi kutatua tatizo lako. Yani namba iwe ni wasila, ni njia ambayo itakayokufanya we kujua wapi unaweza kumpata shekhe. Yani shekhe bana, mimi na shida na wewe, lakini naweza kukupata wapi? Iwe ni kwa maelezo mafupi tu. Lakini sio mtu anataka tena simu basi uongee saa nzima unaongea naye yeye tu, alafu huwezi kutatua tatizo kwa njia ya simu kwa hali za namna hiyo. Naam.
Naam, alafu kuna tabia moja ambayo naomba pia nijaribu kumkumbusha mpenzi msikilizaji. Tabia hii huwa inakuwa sio nzuri sana. Yaani unaweza kukuta mtu pengine umekuta miskodi za watu walimtafuta kama shekhe, na unahisi kama hao watu maskini walinitafuta muda fulani, hebu niwapigie. Sasa unapochukua simu kupiga, basi utakutana na maswali. Mtu kapiga yeye mwenyewe, sasa umekuta miss call, unapompigia unashangaa, nani wewe? We nani wewe? Sasa nani wewe inafuata nini? Kwa hiyo nafika sehemu mwisho wa siku mpaka mtu anaona sasa hakuna maana ya kupiga simu. Kwa hiyo nafika sehemu mtu tunakuta miss call zinapigwa unaziacha hivi, kwa sababu unapopiga unapata usumbufu tena, yeye na maana ndio alipiga.
Wewe uanze kujitambulisha, we mi nani?
Uanze kujieleza mimi nilikuwa hivi, haiwezekani, haiwezekani.
Shekhe fulani ulichukua namba wewe redioni, inakuwa ni mtihani.
Sasa inafika sehemu kwa hali hii kwa kweli waga nafika sehemu namba mtu ukikuta miss call unashindwa kuzipigia.
Alafu na ukizingatia laini zetu zinakuwaga busy sana, watu wengi wanahitaji kupiga kupata huduma, kupata mawasiliano.
Zinapigwa muda wote. Kwa hiyo sasa nani wewe ni ile kwamba wanakuwa watu hawasave namba. Kama umechukua namba save. Ukisave maana yake save, kwa mfano Sheikh Yusuf Diwani, Sheikh Sabasi, save Mwarabu, maana yake utapata kujua kwamba hapa sasa kama hata nikipiga simu baadaye kupigia unajua ananipigia ni Sheikh Diwani, maana yake huwezi na nani wewe, huwezi kuuliza hivyo nani wewe.
Sevu jina ambalo wewe mwenyewe unajua hili ni kwangu ni rahisi kumjua fulani. Kabisa.
Naam, naam, inshallah.
Naam, tayibu. Na jambo lingine nimalizie kabla sijataja namba kwamba hizi namba tunazotaja ni namba za Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, Sheikh Sabasi Al-Kubra pamoja na Mwarabu Mangapwani. Hizi namba mpenzi msikilizaji, we vizuri usipende kutuma message, piga simu. Message zinakuwa nyingi, unaweza ukasema haujajibiwa kwa sababu kumbe message zinakuwa nyingi, wakati mwingine huwezi kupata majibu ya haraka. Kwa hiyo jitahidi unapopata namba, piga moja kwa moja, piga simu, usitume message. We piga tu moja kwa moja, inshallah utapokelewa, utaelekezwa kila kitu, usitume message. Inshallah nadhani hapo itakuwa sasa tumeelewana vizuri kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah namna ya kupata mawasiliano, piga namba zifuatazo. Namba ya Sheikh Yusufu wa Diwani. Sheikh Yusufu Diwani, namna ya kumpata Sheikh Yusufu wa Diwani, mpigie kwa namba zifuatazo: 0 7 1 2 31 6 2 2 2. Namba hii ni ya Sheikh Yusufu wa Diwani. Mpigie moja kwa moja Sheikh Yusuf wa Diwani kwa namba hii 0 7 1 2 31 6 2 2 2. Narudia tena mpenzi msikilizaji, kwa niaba yako, namba ya Sheikh Yusufu wa Diwani 0 7 1 2 31 6 2 2 2. Hiyo ni namba ya Sheikh Yusuf wa Diwani. Mpigie baada tu ya kipindi, Utaongea naye atakushauri. Kadhalika namba ya Sheikh Sabasib Al-Kubra, mwamba wa Miambani, mpigie Sheikh Sabasi kwa namba ya 0 6 5 4 86 13 86. Sheikh Sabasib Al-Kubra unampata kwa namba ya 0 6 5 4 86 13 86. Nairudia tena kwa niaba yako mpenzi msikilizaji, namba ya Sheikh Sabasib Al-Kubra, mwamba wa Miambani, mpigie kwa namba ya 0 6 5 4 86 13 86, au waweza ukampigia Mwarabu Manga Pwani, namba ya ofisini moja kwa moja. Mwarabu utampata kwa namba Zantel, tunasema Zantel ya tatu, yani 0 7 7 3 95 02 50. Namba ya Mwarabu Manga Pwani 0 7 7 3, yani Zantel ya tatu, 95 02 50. Nairejea tena kwa niaba yako mpenzi msikilizaji, namba ya Mwarabu Manga Pwani, mpigie sasa, waweza ongea naye sasa kwa utaratibu 0 7 7 3 95 02 50. Hapo unampata Mwarabu. Inshallah, piga muda wote ili uweze kupata taratibu na kujua taratibu zinakwendaje na vipi unaweza ukapata zawadi hii ya Shajaratul Hana na kupata dua adhimu. Kumbuka ni Jumamosi hii saa 1 kamili pale Bububu kwa Abiola, saa 1 kamili mapema kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Mambo mazito na makubwa yatakwenda kutokea pale. Sheikh Yusufu wa Diwani, Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akitujalia yom sabt alati atia alana, Jumamosi hii pale Bububu kwa Abiola saa 1 kamili asubuhi tunakwenda katika dua adhimu ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam. Allahu akbar. Sahih.
Dua adhimu itakwenda na sambamba na kafala ya kichinjo, dua adhimu inayokwenda sambamba na zawadi na hidaya ya Shajaratul Hana yenye kuleta faida katika afya na maisha kwa ujumla ya mwanadamu.
Sahih.
Kuna hii dua tayari Sheikh Sabasib Al-Kubra, mwamba wa miambani, ameshatuonyesha ile mahusiano ya hii dua na hii zawadi ya Shajaratul Hana.
Sahih. Sahih.
Mahusiano yake haya katika dua yanasimamiwa na namba na taratibu, hususan taratibu kubwa katika jina lake Allah tabaraka wa taala.
Sahih.
Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, fad'uhu biha, tuombe kupitia hayo majina.
Biha.
Nini unataka kumwambia mpenzi msikilizaji anayekusikiliza hivi sasa, thamani na ubora na taratibu za dua hii sambamba na zawadi hii ya Shajaratul Hana?
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, pia kwa mujibu wa wasikilizaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunyanyue mikono Tumwambie Allah, na dua hii itaambatana na kafara ya kondoo watatu, ambao kondoo hawa watatu ni zawadi iliyotoka kwa ndugu yetu ambaye yeye amesumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu, tena maradhi ambayo vyanzo vyake ni athari ambayo ilitokana na rafiki yake, na kisha yule rafiki akaweza kumdhulumu ndugu yake huyu fedha nyingi sana, takriban zinafika mamilioni kadhaa, sitaki kutaja tu kiasi kilichodhulumiwa.
Naam.
Lakini alhamdulillahi rabbil alamin, kila siku zinavyokwenda, baada ya kuwa alipata zawadi ya Alhana, tena yeye kaipata kwa namba 20. Yani mara ya kwanza alipata kwa namba 6, baadaye akapata kwa namba 20. Na hivi sasa pia ameweka utaratibu wa kuhakikisha anapata namba 20 nyingine siku hii ya Jumamosi tukiwa hai na salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika mazingira kama hayo, huyu ndugu yetu anazidi kuwa ni mtu ambaye anarikava vizuri kutoka katika hali mbaya ya uchawi ambao aliofanyiwa uliomletea madhara makubwa katika afya na maisha yake takriban kwa muda wa miaka 3. Sasa anaendelea vizuri alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini na sisi tukamwambia tunayo lugha ya kumwambia Mwenyezi Mungu kwa huyu dhalimu ambaye amekudhulumu, na Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari kuonyesha muujiza na maajabu katika yale ambayo tunayoyataraji na kuyatamani juu ya huyu dhalim aliyefanya dhulma hizi. Na maadamu amechukua haki yako, basi sisi tuna lugha ya kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na haki yako itaweza kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akawa ametoa wale kondoo watatu, na alhamdulillah, insha Allah tunakwenda kulifanya jambo kubwa, ni pale Bububu kwa Abiola siku ya Ijumaa mosi asubuhi mapema kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mpaka saa 4 itakuwa mwisho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nataka niseme kwa uchache sana kwa sababu muda umetukimbia, na nataka niseme dua ambayo inakwenda kufanyika ni dua utashkiri, kwa maana dua ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kwa wale ambao wao wameweza kutumia zawadi ya Alhana wakaona tofauti ya namna walivyokuwa kabla ya kutumia na kadhalika na namna walivyo sasa baada ya matumizi ya zawadi hiyo. Tunakwenda kumshukuru Allah, na Allah anaahidi ya kwamba lau kama mtu atamshukuru yeye Allah, Allah ameahidi ziada kwa kila yule ambaye anayemshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijiona kuna hatua umepiga baada ya matumizi ya Alhana, alafu ukashiriki nasi katika dua ya siku ya Jumamosi, tena kanuni ya dua hii haisomewi ndani. Yani pale katika ule ukumbi wetu kuna eneo zuri kabisa, yani uwani kwa ndani, yani ni uwani, lakini kwa hatukai ndani kabisa ya vyumba vya nyumba. Yani pale uwani palipozungushiwa uzio pale ndipo tutakaa pale, kwa sababu hii dua ina aina zake za kufanya. Aiwa. Lakini kadhalika ni majina yake Allah subhanahu wa ta'ala yanayotambulika kwa lugha ya Kisarayani kama Asma'u Barhatihi, lakini inatambulika katika lugha ya Kiibrani kama Asmaul Barahatiya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo haya ni majina 28 ambayo lau kama mtu atapita katika turki zile njia zake, basi mtu huyu atakwenda kufanikiwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nitagusa kidogo hapa katika taaluma ni namna gani basi tunakwenda kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa namba maalumu inayokwenda sambamba na zawadi ya Shajaratul Hana, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wasikilizaji, bila shaka jana tumenukuu maneno ya bwana mkubwa Albun, na yakasema katika maneno yafuatayo ya kwamba haya majina pia yalitumika katika zama za Mtume Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, kisha akatumia mtu mmoja akiitwa Asifu ibn Barkhia. Asifu huyu ambaye aliyokileta kiti cha Malkia Balqis kukitoa Sabai kukipeleka kwa Sayyiduna Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, na katika Mazingira kama hayo, nini alichotumia Qur'ani ikawa imemtaja Asif ibn Barkhia kwa sifa yake, waqala man indahu ilmu min alkitab, akasema yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu ya kitabu. Ilmu ya kitabu inayokusudiwa hapa ni majina haya ya Sarayani au majina ya Ibrani ambayo yanatambulika kama Asmaul Barhati, majina ambayo lau ukijua namna ya matumizi yake wewe ni mtu mwenye kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Msikilize doktor na nukuu maneno yake kwa haraka haraka, alafu nije nitoe taaluma kwa uchache biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahil karim. Lakini akasema nayo ni majina ambayo la yatakhallafu anhu malakun wala yasihi jinniyu wala yusihi jinniyun wala afrit wala marid wala shaitan wa kullu talibin lam takun indahu au lam yakun lahu ilmun biha fa ilmuhu ajdham. Anasema bwana mkubwa, kwa majina haya, kwa mtu mwenye kujua taaluma yake, hakuna yoyote anaweza kumkhalifu katika malaki, katika viongozi au malaika. Na katika mazingira kama haya, nini maana yake? Ndio maana tukasema hata majina haya kwa yule ambaye anayetaka cheo, labda mfano kuna mtu yeye yupo katika idara fulani anagombea nafasi fulani, lau yatatumika majina ya haya kwa taaluma na namba na taratibu zake, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo atakuwa katika daraja na cheo kile ambacho yeye anakitaraji na kukitamani biidhnillah, ikienda sambamba na zawadi ya shajaratul hana, hapo mambo yanakuwa mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Lakini kadhalika akasema wala yusihi jinniyun wala afrit, na wala lau kama mtu atajua taaluma ya namna ya matumizi ya majina haya, akijua mtu basi hakuna anayeweza kumuasi mtu huyo katika majini au mashetani. Hakuna ambaye anaweza kuasi, hata awe afrit, ambaye afrit huyu alimwambia Nabii Suleiman, waqala afritun min aljin ana atika qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Haya ni maneno aliyosema afrit, shetani au jini, ambaye sifa yake upenda, mwenye nguvu sana na kadhalika, mwenye kupenda kupenya penya hapa na pale. Anamwambia Saidina Suleiman, naweza kukuletea kiti cha Malkia Balqis kabla wewe haujasimama. Kitendo cha kusimama na kufika sawa sawa, basi hapo nitakuwa tayari nimekushaleta. Akatokea Asif ibn Barkhiya akasema huyu anachelewa sana mpaka usimame ufike sawa sawa, mbali sana. Akasema mimi naweza kukileta kiti hicho kabla an yartadda ilaika tarfuk, kabla hujapepesa jicho lako katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ya taaluma ya kujua maarifa ya asmaul barhatia, majina haya barhati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yoyote atakayejua namna ya matumizi, hakuna yoyote anayeweza kumuasi, iwe ni katika wanadamu, iwe ni katika majini, iwe ni katika mashaitan. Wa kullu talibin lam takun indahu au lam yakun lahu ilmun biha fa ilmuhu ajdham. Lakini na yoyote ambaye atakayekuwa mwanafunzi ambaye hana maarifa ya kujua matumizi ya majina haya katika taaluma mbalimbali, tunasema mtu huyo ilmu yake ina wasiwasi katika hali ya aina moja au nyingine, katika hali za namna hiyo. Asma biljumla fahadhihi alasmau qasamun jalilun adhimu sha'ni kathiru albarakati walburhan, yani yughni an jami'i ma adahu min alazaimi walaqsam wa yatasarraf fi jami'i alamali min istinzali alamlaki wa istihdar a'wan wa jilbin wa daf'in wa sar'in wa qahrin wa ikhfa'in wa idharin wa ghairi dhalika min kulli ma yuriduhu alinsanu min khairi wa shar. Anasema kadhalika vile vile na majina haya ni mujarrab sana kwa mwenye kujua taaluma zake, ya kwamba ana mambo makubwa sana. Mfano, yana wingi sana wa baraka, kama mtu anataka baraka katika shughuli zake. Ndio maana tunakwambia ndugu msikilizaji, usikose kuhudhuria siku ya Jumamosi, kwa sababu huenda kuanzia hapa katika dua hii ambayo inahusisha majina haya adhim, huenda kuanzia hapo wewe mambo yako yakawa na nuru, mambo yako yakawa na baraka, yakawa na mafanikio, yakawa na khairat, yakawa na kila aina.
Ya mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala wal burhan. Lakini kadhalika yughni an jamii ma adah min alazaimi wal aqsam, majina haya yanashinda mambo mengi, yanashinda adhkari nyingi, yanashinda dua nyingi katika masala ya kuwatekelezea bin adam majambo yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wayatasarraf fi jamii al-a'mal, na yanatumiwa katika amali nyingi tofauti tofauti, min istinzali amlak, katika kuwashusha wale wafalme. Labda kuna mtu ambaye unaona huyu anaweza kukuletea madhara, basi unaweza kutumia majina ya Barhati, lakini kadhalika ukaweza kuondosha madhara ya mtu huyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hata ukitaka wale malaikatu rahman, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala waliowema waambatane na wewe katika yale majambo unayoyataka, majina ya Barhati yanaweza kufanya hivyo kwa taaluma zake, sio kusoma soma tu Barhatiyati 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 Barhatiyati. Kuna mtu mmoja siku moja nimesikia anasoma, nilicheka sana, alafu eti Sharifu anaitwa huyo, Baratiyati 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 baratiyati, hivyo hivyo shekhe.
Uchwara.
Yani ni Sharifu
Sharifu Uchwara. Sharifu Uchwara.
mi sisemi
Mimi nimesema Sharifu Uchwara, sio wewe shekhe.
mi simo huko, mi simo kabisa.
Mimi hapa.
Mi nasema tu alikuwa anasema baratiyati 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 baratiyati.
Mimi nimesema Sharifu Uchwara.
Subhanallah, la haula wala quwata illa billah.
Allahu akbar. Naam. Illa billahi al-ali.
Sasa hii ni hatari kwa tunasema inawezekana kufanyika katika masala istinzali al-amlaki wa istihdar awan, lakini kadhalika kuwahudhurisha wale awan. Naposema awan nakusudia khudamu wale idhnillah subhanahu wa ta'ala, jilbi na kadhalika kuvuta kile ambacho nataka kiwe karibu yako. Pia majina haya yanaweza kutumika wadafi na kuondosha madhara, lakini kadhalika wasar'i na wale mashetani ukitaka kuwafukuzia mbali, wa qahari na kuwateza nguvu, wa ikhfa, na hata ukitaka utembee watu wawe hawakuoni, wewe unapita unakwenda zako katika shughuli zako, lakini wa idhari, lakini ukitaka uwe dhahiri kabisa, kama alivyokuwa bwana mkubwa Albun, kana yuqawilu alhurufa wa tuqawilu hatta yaktafi an a'yuni nnas. Alikuwa bwana mkubwa Ahmad Albuni ana uwezo wa kuzisemesha harufi mpaka ilifikia wakati alikuwa ana uwezo ukakaa ukao wewe umekaa naye ghafla akatoweka katika mazingira ambayo wewe huelewi, lakini kadhalika anawezekana ukawa wewe umekaa mahala ghafla akatokea katika mahala ambapo wewe ulikuwa hufahamu kama huyu bwana anaweza kutokea mahala hapa katika hali za namna kadha. Alikuwa bwana mkubwa anajua namna kusemesha harufi. Mambo haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena min kulli ma yuriduhu al-insanu min khairin au shar, kila yale ambayo anayoyataka huyu mwanadamu katika mambo ya kheri au masala ya shari. Sasa naenda haraka haraka hapa, nini maana ya faida? Tulisema barhatia, bwana mkubwa ameweka mifano, anasema katika khawasi zake, anasema man kataba, mwenye kuandika barhatia takriban 35 mara, mara 35 fi tabaqin abyadin nadhifin, katika sahani tena lilokuwa jeupe tena safi, wa mahahu wa saqahu lilmar'ati almutaassira, lakini akafuta ile kombe na akamnywesha mwanamke almutaassirati anil wilada, yule ambaye amepitiliza siku za kujifungua, wad'at biidhnillah subhanahu wa ta'ala, atazaa mapema kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Swali la msingi, mara 35 ni idadi ya nani? Ni idadi ya nini? Hii mara 35 ni mfano alioandika bwana mkubwa Albuni. Mimi nakwenda katika mfano wa riziki. Akasema wa idha stamalahu man daqa bihi rizq fi kulla yawmi mi'ata marra la yamdi alayhi 40 yawman hatta yaftaha Allahu alayhi baba alghina ani nnas. Lakini atapolitumia jina hili Barhatia, yoyote yule ambaye milango yake ya riziki imekuwa na dhiki, imekuwa ya tabu, akalitumia kula yaumin, kila siku, mi'ata marra, mara 100, la yamdi alayhi 40 yawman, hazitapita kwake mtu huyo siku 40, hatta yaftaha Allahu alayhi baba alghina ani nnas, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia milango ya utajiri miongoni mwa watu wenye utajiri. Allah atakufungulia kwa kusoma jina Barhatia, lakini hapa akasema mara 100. Swali la msingi, hii ni mara 100, hii namba 100 ni hisabu yako wewe unanisikiliza? Si kweli? Sikiliza vizuri. Mimi ninaitwa Yusuf. Da, muda unanikimbia. Mimi naitwa Yusuf.
Nikitazama jina langu Yusuf katika qaimat hurufi alhijai, katika msimamo wa harufi za alfabeti ni namba 86. Ni namba 86. Lakini Barhatia ukitazama katika qaimat hurufi alhijai ni namba 97. 97 ukijumlisha na 86 hisabu inakuja 203. Hii 203 ndio hisabu yangu katika Ismul Barhati, katika jina la Barhati, katika masala ya jilbi, masala mazima ya kutumia katika sala la riziki. Kwangu mimi nitatumia mara 203. Na wewe ambaye unanisikiliza, kutokana na mfumo wa jina lako namna lilivyo, itatoka hisabu nyingine ambayo inakuambia wewe uwe katika hali za namna hiyo biidhnillah. Mfano pia nataka kulitumia neno Kariri ambayo ni jina la pili katika majina yale. Pia mimi Yusuf tumeona ni namba 30, ni namba 86. Lakini Kariri ni namba 70. Ukifanya jumla ukajumlisha inakuja namba 156. Hii namba 156 ndio namba mujarrab kwangu mimi katika masala mazima ya kufungua milango ya riziki. Hisabu hii kwangu haitafanana na hisabu yako wewe unayenisikiliza. Ndio maana tunakuambia siku ya Jumamosi ni muhimu sana wewe kuhudhuria pale Bububu kwa Abiola. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia sisi na taaluma na maarifa haya wewe ukaenda kufanikiwa katika majambo yako biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa sambamba na hisabu ya Shajaratul Hana, zawadi maalum kwenda sambamba na namba gani ambayo kwako ina uwezo wa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala kumaliza mashakili yake kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashakili yako yanakwenda kumalizika biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala. Naam, mpenzi msikilizaji, vipi unampata Sheikh Yusuf wa Diwani?
Allahu akbar.
Mpigie sasa hivi Sheikh Yusuf wa Diwani kwa namba zifuatazo: 0 7 1 2 31 62 22. Namba ya Sheikh Yusuf wa Diwani, mpigie sasa kwa namba hii 0 7 1 2 31 62 22. Hiyo unampata Sheikh Yusuf wa Diwani. Nairudia tena mpenzi msikilizaji, kwa niaba yako, namba ya Sheikh Yusuf wa Diwani mwenyewe moja kwa moja 0 7 1 2 31 62 22. Namba ya Sheikh Sabasi Al-Kubra, mwamba wa Miambani, mpigie sasa kwa namba hii 0 6 5 4 86 13 86, 0 6 5 4 86 13 86. Namba ya Mwarabu Zanteli ya tatu tunasema 0 7 7 3 95 02 50, 0773 95 02 50. Inshallah, piga sasa namba hizo tuwasiliane. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akitujalia, tukutane tena siku ya kesho saa 2:30 muda na wakati kama huu inshallah. Atuafikishe Mwenyezi Mungu kwa yale yote anayoyapenda na kuyaridhia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.